Alikuja na Zainabu akawacha Musa. Ha? Masimu halo halo. Vipi? Hai? Zainabu alifika, he, ameanza kukula, he, anakula. Anataka mchele sana, hai sana sana ni damu. Basi tutataka kwa bucha. Haya. Ikazunguka ikampiga chini. Sasa Musa analetwa. Kufika Voi. Wazee mnaenda wapi? Hai, tuko na mzigo hapa. Tulikuwa tumeahidiana jamaa aje kuchukua mzigo. Ah, huyo mjamaa sasa hii hata matanga yake inaendelea mimi. Ah! Alituachia mzigo, alilipa kabisa. Sasa mzigo hatuwezi kurudi na. Huko kuna Zainabu na huyu ni Musa. Maana mpaka mwanamke atangulie ajue area, hata watu wamjue. Sasa ndio tunapeleka Musa. Bwana siwe sana. Nanipata. Watu wakakutwa wako kwa matanga. Kwani kuna shida gani? Mzee, oh basi. Mama yake iko wapi? Mke wake. Hayo. Woke mama. Bageni bakube kwasha. Barwa. Bacha kurogwa bacha kulilia. Maana mkwanye no kucha Mombasa. Ai, dada yake hapa. Ah, wale kwa salamu. Mzee alikujaga kwa ofisi yetu. Alikuja na sasa Musa alibaki. Alilipa kabisa. Kwa hivyo pokea Musa huyu. Haya, umtunze. Akisha sasa yule atajuaje kama Musa amekuja? Oh, watajuana wenyewe. Alishambulia kushambulia mpaka watu wengine wamekimbia. Na sasa shida ni kwamba huyo wenye walienda kuleta Zainabu hapo na kina Musa ni wale wale kwa kanisani juu. Haleluya! Bwana asifiwe. Jana Mungu alinitokea jamani, amesema tukutane tukunywe chai pamoja. Haleluya. Na hata kuku Roho Bwana kweli anazungumza, hata tukunywe chai na mchele, hata na kuku tuchinje hata kama ni mbili. Kwani kuna nini? Na tunatoa tunamtolea Bwana. Mungu alisema na upendo. Wao utakuwa ulikulishwa vitu vya mazagazaga. Na wewe unafikiri ni upe? Sasa sasa wameweza watu kwanza, hao watu wana ukaso, bwana ukaso ile ndogo ndogo. Sasa mpaka wewe ujikane na usimame katika ukweli wa Mungu. Hata wakifanya mpango yao, wewe uko kamili. Lakini ukiendelea sana, wataanza kukuita wewe ndio mchawi. Hey. Bwana, memwana no mwana wenu kabisa. Hata sabuni rakirwa wavyo ganaro. Si sabuni ni ile ile jamani, naoga na panga. Ai. Kwani hebu hiyo panga tuione.